Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yeah, mtazamaji wa Majanta Online TV, endelea kutufuatilia kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kusubscribe kama ndo kwanza unatufuatilia, lakini kulike, kucomment na kushare. Leo bwana nawasogezea stori zima ya mwanadada Paula. Tunakumbuka ile ishu zima ya mahusiano ya Paula na Rayvanny, huyu gwiji wa mziki wa Bongo Flava. Mara kwanza alikuwa moto sana na baadaye taarifa zikasambaa kwamba bwana Rayvanny karudisha majeshi kwa mama wa mtoto wake Faymah na Paula amemwagwa. Kumbe Paula bwana lilikuwa hilo limemkala kwamba yeye amemwagwa. Sasa leo Paula alichokifanya ni kuposti picha akiwa na Rayvanny. Alafu akaandika kwamba mliosema nimeachwa mko wapi? Sasa mashabiki nao bwana hawajabaki kimya. Wamemrushia maneno kweli kweli mwanadada Paula mara baada tu ya yeye kuposti hiyo picha akiwa na Rayvanny, alafu na kuandika huo ujumbe kwamba mliosema nimeachwa mko wapi sasa, eh? Kwamba akimaanisha Rayvanny karudi tena kwa Paula au ikoje? Mimi nikupitishe tu baadhi ya komenti ambazo wadau wamezizungumzia hapo kwenye ukurasa wake. Mara kwa mara amekuwa akimuhataki sana huyu Faymah. Moja kati ya komenti ambazo wadau wamezitupia, kuna huyu anaitwa Fetom 3398 anasema picha za zamani, alafu ameweka emoji za kucheka kweli kweli, amesema huna jipya, alafu amecheka tena. Huyu Teji Elisha sita amecheka na tu emoji pale twa kumzihaki, amesema kubali umeachwa, eh. Na huyu anasema umeachwa bwana mdogo, eh. Hauna jipya, eh. Kuna Jacqueline Mbwilo 75 anasema ya zamani, kubali matokeo, Faymah ndo habari ya mjini. Kuna huyu mwingine ameweka emoji za kucheka alafu amesema huyawezi wewe, mwachie mtu mzima Faymah anayejua bwana, wewe gogo tu. Alafu kuna huyu mwingine amecheka sana amesema hizo zilipendwa. Lakini Shego mmoja amesema unampenda sana Rayvanny. Lakini Lina amesema tupo huku tunaosha vyombo. Message ni nyingi kweli kweli ambazo mashabiki wamemuhataki sana Paula na wameonesha kabisa kwamba wanajua nini kinaendelea kati yake yeye na Rayvanny. Anasema ila wewe sio Paula, kama hamjaachana tupostie picha mpya, sio hizo za zamani. Mwingine anasema hamna kitu hapo, yani nyie basi tu, yani hana cha kuongea. We, yani unamdanganya nani? Unaposti picha za zamani alafu unajifanya hapa hujaachwa. Anasema alafu kajinga aka katoto kalisema kenyewe anaye mtu wake. Sasa huyo mtu vipi, mbona hamposti? Mwingine anasema tuko hapa. Mashabiki wengi wameonyeshwa kwamba Paula bwana anatafuta kiki ya kuzungumziwa baada ya kuwa kwa muda mrefu Paula hajasikika kwenye midomo ya watu, tukiachana na ile siku ya birthday yake mama yake kumwekea pale bango, kumweka kwenye bango ile ikapita, yani kama watu hawakuiona, lakini ikaja hii nyingine ya baba yake P-Funk kumtembelea kwenye duka lake na mama yake mdogo pamoja na wadogo zake, watu wakawa kama hawajaiona. Sasa Paula anafanya hivi kwa kuposti zile picha ambazo yuko na Rayvanny ili tu apate kiki za kuzungumziwa. Wewe kama mtazamaji wa Majanta Online TV una nini la kusema hapa kwa Paula? Usisahau kusubscribe, lakini pia kudrop comment yako na kulike na kushare.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.